Unamaliza high school and then unaitiwa job ya delivery. Kama kawaida unaenda kudeliver gas. Inakuwa kwamba unaanzia kwa ile kazi ya gas kudeliver kwa apartments, different apartments, and then una come up unakutana na mama ambaye anakuintroduce kwa vitu ambavyo mpaka saa hizi hauwezi taka kuacha until una hate ukiona tudem tudogo ama mademu wa size yako ama age yako hauwadai, unapenda wamadha because uliintroduciwa kwa wamadha kama ungali mless na umekuwa ukigrow mpaka age yenye umefika, uko almost 30, 35, na hapo mahali umefika bado kabisa ndio hamu inazidi kupotea sana kwa mademu age yako. Umeamua ni aje, acha mi nipigange hawa madha leo hii. Nakukaribisha kwenye Tales Tea Room 254, nyumbani kwa amazing confessions and amazing stories. Na leo hii mtu wangu, kabla tuende tena sana, na kukaribisha nikuambia kwamba keti chini, relax, tulia. Kama uko na kikombe cha chai au kahawa, this is the correct moment. Watu wangu, timu kuu, timu kubwa, timu yangu ya Gulf, timu kujituma sana, mko aje? Team diaspora, Kenyans in diaspora, mko aje? Alafu East Africa, Africa, alafu headquarter ya Africa ambayo ni Nairobi, ambayo ni Kenya kwa ujumla, mko aje watu wangu? Leo hii kabla tuanze tena sana, mtu wangu, subscribe, like, comment, alafu na share story, inakuwa nzuri. Kwenye confession nitakuwa na kubeba moja kwa moja, nitakuingisha maeneo ambayo unayajua tena sana, Ruaka. Leo hii confession yetu Nick as we speak saizi ako almost age ya 36, 37, na as we speak Nick anasema, "Titus, mimi sipendi mademu wa age yangu, mimi sipendi mademu size yangu, mi napenda wamadha. Na by the way, as we speak, mimi saizi mimi ni HIV positive." Alright, story inaanzia hapa. Acha nikupeleke mdogo mdogo nikuingize confession yake. Nilikuwa nimeifungua, iko hapa. Kuna picha ambayo alituma hii star, sitakuwa nikionyesha. Kuna picha ambayo alituma picha kadhaa za watu ambao amekuwa akishiriki na wao, watu kadhaa, alright, but sitakuwa nikikuonyesha, but nitakuambia confession yake kidogo. Ukiangalia hapa chini, mtu ako tayari kuweza kuiba namba. Kuna mahali ambapo ameandika after hiyo picture na ananiambia kwamba "Titus, bonga na wasee huko nje waniambie ni nini ambacho niliweza kufanyiwa, na seek something like deliverance because niliintroduciwa kwa kitu yenye mpaka saa hizi, Titus, sitakangi kuacha, na si feelingi hii kitu naweza fanya na dem wa age yangu, na feeling hii kitu inapendwa sana na wamama." And to on top of that inakuwa ni aje, anasema ametry kutoka kwa hii issue but imekuwa ngumu. Okay, anasema ficha ID yangu, lakini ambia watu huku nje sio kuzuri, huku nje ni kubaya. Alright, asanti sana ndugu yangu Nick. Nimempea jina Nick, lakini jina yake ya pili anaitwa Kiptoo. Alright. Hapa ndipo confession yetu leo hii inatoka. Ndugu yetu, ukisikia nimesema Kiptoo, ukisikia nimesema Nick, bas elewa tu. Naam, Nick anasema kwamba "Titus, tangia nikuje Nairobi sijawahi date dem wa age yangu ama date dem mwenye ako below me z." Anasema tangia kuje jiji yeye amekuwa akikutananga na madem ambao wako above age yake, na anasema wale akiwabongesha wanaingianga box tena wanatoshea tena sana. Alright, story inaanzia hapa. Naam, Nick amezaliwa kwa familia ya vijana wawili, wavulana wawili, wasichana wawili. Nick kwenye ile familia yeye ni second born.
Okay, Nick aliweza kumaliza shule na wakati alimaliza shule ikawa kwamba wazazi wake hawana kichele vizuri ya kuweza kumpeleka mpaka kampo. Wakamwambia kwamba Nick, kama unatusikia na Nick, kama unatupenda, ndugu yake huyu firstborn aliweza kumtafutia kazi ya delivery hapo Ruaka, na wakati huo alianza na delivery ya gas ile ambayo mtu anakuita niletee gas kwa nyumba, hapo ndio alianzia. Nick anasema by the time anaanza ile job alikuwa ametoka high school that time, alikuwa na around 17 18 years. So anasema immediately alianza kufanya ile kazi. By the way, mwenye alikuwa amempea ile job, kitu ya kwanza yenye alifanya alikuwa anapewa zile flyers zile za gas. So chenye unafanya to market ama kuadvertise, walikuwa wanachukuanga zile flyer, wanaenda kwa kila nyumba, wanaweka chini ya mlango, zingine wanachukua viberiti wanaweka kwa nyumba, at least hiyo kiberiti iko na lebo ya kampuni yao ambao wanafanya deliveries. So ikawa kwamba wakati anafanya zile deliveries akaanza kupata makastoma. Wale makastoma wanaanza kupigia mwenye kampuni simu ili wafanyiwe delivery, na akaanza ile kazi ya delivery akiwa na miaka 18 alikuwa ashaanza. Maanake anasema kwamba by that time ndio aliweza kuwa na uwezo wa kuweza kuchukua mpaka ID. Akaanza kufanya kazi ya delivery of which anasema haikuwa rahisi, ni nzito, manake lazima unaweza fika mahali kwingine upate nyumba pale Ruaka, nyumba iko na almost 8 to 10 floors, na ingebidi kwamba client anakaa kule juu ama customer anakaa kule juu, itabidi usafirishe gas kutoka pale chini, maybe umetoka far nayo, usafirishe kutoka chini uipandishe all the way mpaka wapi? Mpaka 6th, 7th, 8th, 9th floor. So anasema alianza ile kazi na ikawa kwamba ile kazi imeanza kumuingia na akaanza kuizoea. The more anaizoea, the more alikuwa anatengeneza makastoma. Yeye ni mtu ambaye kazi ya marketing imekuwa ndani yake tena sana. So akaanza kukuwa na makastoma kwa wingi, makastoma kwa wingi, makastoma kwa wingi. Siku moja akiwa anafanya ile delivery kwa one of the, sitasema ni estate hapo karibu, I think pia umeijua, kwa estate karibu hapo mahali ambapo hapo Ruaka karibu mahali ambapo zile gasi zao zipo. Alipokuwa anafanya ile delivery alikutana na mama mmoja, mama ambaye anasema at that time ule mama alikuwa na something like 49 or 50 years there. So alikutana na ule mama na ule mama akamwambia kwamba bwanake hayuko Kenya, bwanake ako majuu. Nick anasema the moment aliingia kwa ile nyumba, ule mama alimwambia kwamba aketi chini ahave kikombe cha chai, na akaketi chini akahave kikombe cha chai na ule mama. Basi walipokuwa kwenye kuongea, ule mama akamfungukia akamwambia kwamba umekuwa ukiniletea gas hapa kila wakati, kila gasi ikiisha wewe unaniletea, lakini leo hii ningependa sana niweze kukujua tuweze kuongea. Na akaketi na wakaongea, na anasema that is the first time aliweza kusikia ule mama akisema kwamba yeye anampenda na angetaka pia kama ingewezekana akuwe chali yake, yani akuwe kabenten kake. So Nick anasema that time alikuwa muoga because hajaifanya kitu kama kile kwenye maisha yake, na alikuwa na demu ambayo alianza naye pale shule, lakini demu naye alikuwa ameingia kampo, so yeye hakuwa na uwezo wa kuweza kujoin kampo, so demu ako shule, yeye ako kazi. So haku expect kwamba mama kama huyu ambaye anaweza ita mamake, ambaye amempea heshima zake, hangekubali kwamba mama kama huyu anaweza mwambia kitu kama kile kwamba hanamtaka ama anamtaka kimapenzi aweze kulala naye, labda vitu kama zile. Anasema kwamba ule mama hakuogopa hadi akafikiria kwamba huyu mama kwamba amelewa ama amekunywa kitu fulani, lakini ule mama alikuwa very serious, akamwambia Nick, angalia, nimekupenda na nakutaka, mimi nataka ukuwe benten wangu, manake mzee wangu hayupo. Basi Nick alimwambia kwamba utanipea muda niende nifikirie. Ule mama akamwambia kwamba by the time unaenda kufikiria, chukua kadi yangu ya kazi. Akampea kadi ile kadi ya kazi akampea Nick. Nick akachukua ile kadi akaenda nayo, na ilikuwa na nambari zake, email yake, nambari zake zote za kazi. Manake ule mama alikuwa anafanya kazi ya kusupply zile ambazo ni zinaitwa mazeras, zile ambazo ni zile za decoration pale kwa boma. So Nick akatoka Nick akaenda, Nick anasema nilikaa siku 2, ule mama nikaona ananipigia simu, ikawa kwamba wameanza kuongea kwenye WhatsApp, wana chat WhatsApp, wana chat, and within like 3 to 4 days anasema kwamba ule mama alianza kumtumia picha za uchi, akimwonyesha uchi wake. Naam, kumbuka kwamba Nick amejiweka vizuri, maanake anajua kwamba niko na demu mahali, lakini hapa hana mtu. Basi alipoona ule mama amemtumia picha na akaona kwa kweli imekuwa serious na huyu mama ni ule, wakawa kwenye maongeo, ule mama akamwambia kwamba nimekutumia zile picha ziweze kukupendeza, na jamani, nakutaka ukuje huku kwangu, na kabla ukuje uniambie unatakaje. Nick akamwambia kwamba mimi sina chochote ambacho nataka, maanake niko na kazi ambayo inaniridhisha kwa sasa, sina mtoto, kazi ambayo nafanya saizi na save, nafanya savings zangu ili niweze kuongezea wazazi wangu, niende wapi? Niingie campus. Huyo mama akamwambia kwamba kama ni campus ndakusaidia pia savings, usijali wewe, basi kuja tusikizane itakuwaje. Wakati Nick anasema kwa wakati nilisikia vile, alienda kule mama akauliza ule mama, kwa kweli uko na ukweli unataka kunipeleka shule, utanisaidia kwenda shule? Ule mama akamwambia, kitu cha kwanza, kama utanipenda bila shaka nitakusaidia ile fees yako ya kwenda shule. Wakati huo Nick anasema kwamba nilikuwa nahitajika kukuwa na 120,000 ambazo ningeanza nazo wapi? Pale shule, pale college. So ule mama akamwambia kwamba ile do atamkatia a half of it atampea. Na kwa kweli at that moment ambaye alirudi kuweza kuongea na ule mama, alichukua 20,000 na kumpea cash money. Nick anasema niliona ile pesa nikachanganyikiwa. Wakati niliona pesa na ndio imenituma Nairobi nianze kutafuta pesa, nikasema kwamba nilikuja Nairobi kutafuta pesa na kwa kweli pesa ndio hii, sitaiacha. Nick alichukua ile do and then all of a sudden Nick akaanza kubadilisha mawazo yake. Kumbuka kwamba ule mama alikuwa amemtumia picha, akamuuliza kwamba kuna zile picha ambazo nilikutumia zilikupendeza ama zikupendeza, akamtwanga na pesa. So Nick akawa kwamba amechanganyikiwa. Basi Nick anasema kwamba wakati aliniambia immediately kwamba zile picha uliziona, nikamwambia niliziona na kwa kweli zilinifurahisha. Hata kama Nick kwa roho anasema kwamba hazikuwa zinamfurahisha, lakini alimwambia pale mbele nilifurahi kuweza kuona zile picha. Basi yule mama kwa ile nyumba akaweza kulock mlango, na wakati alilock mlango ule mama anasema kwamba alimtoa longi. Ule mama yani alikuwa na courage, alimtoa longi. Anasema wakati alimtoa longi, mama naye akatoa nguo. Ni mama umri, mama ambaye anafaa kuheshimika, akatoa nguo zake. Nick anasema basi lisilo budi, ilibidi nimekok na bunduki imekubali, basi ikawa kwamba ni kupepeta marisasi. Na anasema kwamba ule mama, kitu kingine ambacho kilimshtua sana, ule mama alikuja akamkalia kwenye mapaja, na wakati alimkalia kwenye mapaja, Nick hajaifanyiwa kitu kama kile, akawa kwamba amechanganyikiwa zaidi. Na wakati ambao amemkalia kwenye mapaja, Nick anasema kwamba hawakuwa na protection that time. Nick akamuuliza, unaweza kuwa na protection? Manake mimi kwangu niko safe, lakini wewe ni mtu ambaye ni mzima kwangu, siwezi jua hali yako. Ule mama alimwambia kwamba yeye ako sawa. Kumbuka kwamba anamuongelesha na ashamkalia kwenye mapaja, ashamkalia kwenye mapaja Nick kabisa, kijana handsome kidogo amekaa pale, kijana mkale ametulia, mama anamkalia. Anasema kwamba ilibidi acheze kaa yeye. Ule mama akaanza kumguzaguza sehemu zake za siri, akamguza mwili, kila mahali alikuwa anakuguza. Nick anasema ilibidi nimemcable bila nini, bila CD. Okay? Lakini ile time alimcable, naam, mahali ambapo kinakuja kuumana, turudi nyuma kiasi. Nick anasema kabla aweze kumcable huyu mama, kila wakati alikuwa anamwambia nidunge kidole, kidole chako chukua uniweke pale nyuma pale kwa sehemu ya sim tu, niweke kile kidole alafu ingiza engine mahali pake, lakini nidunge kidole. Nick anasema hiyo kitu ilimtraumatize sana, maanake ni kitu ambayo hakuwahi fikiria inaweza mfanyikia. Kumbuka kwamba huyu ni mama kabisa wa heshima, na anakuja kuambia mtoto mdogo kama huyu wa miaka 18, anamwambia kwamba niingize kidole pale chini. Nick sababu alikuwa amepewa pesa, Nick aliweza kufanyia yule mama vile. Na walipokuwa katika lile tendo wakilitenda mara yake ya kwanza, Hii ni mara yake ya kwanza amekuja Nairobi, ameweza kukutana na huyu mama, na mara yake ya kwanza kabisa anafanya tendo la ngono na mama, mtu ambaye amempita umri wake. Basi anasema kwamba walipokuwa wanaendelea kufanya lile tendo, mama aligeuka akamwekea sasa mawe mbili. Ikisema mawe mbili unaelewa, akamwekea mawe mbili na akamwambia kwamba hapa mahali ambapo ulikuwa umeweka kidole, hapa ndio nataka uingie. Nick anasema nilishtuka, huyu mama ako na fetish za aina gani? Na kwa kweli Nick anasema kwamba wakati mama aligeuka, alimlazimisha amwingie kwenye sehemu yake ambayo ni sim 2. Anasema kwamba mama alichukua mafuta akapaka engine vizuri, akaisafisha, basi akamwambia choma ndani. Ndugu yangu anasema alichoma ndani, na kwa kweli wakati alichoma ndani, Nick anasema hajawahi ile kitu haijawahi mtoka kwa kichwa. Na anasema ile wakati alimuingia mawazo yake ikawa kwamba amebadilika, ni hisia zake zimebadilika, akasikia kana kwamba kuna kitu ambacho kimetoka kwa mwili wake kimebadilika. Nick anasema hiyo ndio ilikuwa ama huo ndio ulikuwa wakati wake wa kwanza kuweza kuingia mwanamke katika sehemu yake ya pili ambayo ni sim 2. Na kwa kweli as we speak now, Nick anasema kwamba hapendi sehemu ya kwanza ambayo ni sim 1, yeye anapenda sim 2. Okay, turudi. Wakapigana na huyu mama akamaliza. Mama ashampea ile do, Nick akamwambia ni sawa, akamwingisha kwa bafu wakaoga. Mama akaanza kumsifia Nick akimwambia kwamba sijawahi pata kama hii, leo umeniridhisha, wewe ni wangu na nataka nikupende sana. Nick anasema alitoka pale, akirudi pale kazini alikuwa kwamba moyo wake kidogo ameweza anafadhaika, anafeel kana kwamba amekosea Mungu, kuna kitu ambacho amefanya, kitu ambacho sio kizuri, anafeel kwamba kuna mahali ambapo amekosea Mungu, lakini kidogo pia akifeel kana kwamba amekosea Mungu, anafika mahali pia anafeel ile kitu ilikuwa nzuri, anafeel so kuna mawazo mara mbili. Akona mahali anafeel kwamba amekosea Mungu, at the same time anafeel kwamba ile kitu ilikuwa nzuri. Basi akakaa ile do yenye alikuwa amepata akiwa na ile mshahara yake akiweka pamoja, anasema kwamba nikawa nimefikisha something like 40,000. So ile 40,000 akachukua akatumia wazazi nyumbani waongezee kwa zingine ili ajipange kuingia campus. Basi ikawa kwamba every week wanakutana huyu mama, every week wanakutana huyu mama, na wanapokutana huyu mama, kitu cha kwanza huyu mama atamkalia kwenye mapaja, then akimkalia wataanza kukebol ya kawaida sim 1, and then all of a sudden huyu mama anabadilika, anamchenjia, anamwekea mawe mbili, anamwambia ni aje, choma ndani, na anamchoma. So ikawa kwamba every time akienda kule, shoti ya kwanza atampiga sim 1, shoti ya pili atampiga sim 2. Nick anasema kwamba nikaanza kudevelop ile feeling ya kuwa na kwamba naonekana kwamba sim 2 ni nzuri sana. Huyu mama the more wanafanya hivi, huyu mama alikuja akamuintroduce kwa rafiki yake pale kwenye estate, akamuintroduce kwa rafiki yake mwingine. Kumbe Nick anasema kwamba hakujua kwamba hii ni cartel ya wamama ambao wanajuana. Alimuintroduce kwa ule mama mwingine. Siku moja alimuita kwa nyumba, akapata ule mama wamekaa na mama mwingine, ule mama wake amekaa na mama mwingine, na ule mama ambaye wako na yeye anasema kwamba huyu madhake huyu ambaye sasa huwa wana cable alimwambia Nick, nimekuletea huyu mgeni mwingine, nataka umjue, huyu ni rafiki yangu na anakujua. Nick akashindwa, mbona ananijua? Akamwambia kwamba nishamweleza Nick ni nani, wewe ni chali yangu na tunakupenda. Ule mama ambaye alimuintroduce pale, kumbe hawa wamama wamekuwa wakidate, ni wamama ambao ni unajua kwamba hawa watu wakizeeka, na mimi siingili katika maumbile ya mtu jamani, mimi ni story ambayo najaribu kueleza. Hawa watu wakiweza kuzeeka, inafikanga ile point ambayo wale ambao ni ma lesbian, alright, ama mabae, wakifika ile age ya kuzeeka, Most of them hautawaona, ni wachache sana ambao wanaonekana. Maanake wengine wanafika age, unasikia kwamba mwingine alibadilika akaenda kupata mtoto, mwingine alibadilika. Most of them utapata wengi katika ile age ya 50s pale, utapata wengi pale. Wengi unawapata hapa ma 30s, 40s, lakini unapoingia katika 50s unapata wengi wameanza kubadilisha mienendo yao. So ni kana kwamba Nick anasema hawa mama wawili wakati walimuita pale kwa ile nyumba, ule mama alipomuintroduce akamwambia kwamba sasa tutakuwa wawili, lakini tutakuongezea, utakuwa unapata doo nzuri. Nick akauliza mtakuwa mnanilipaje na nini ambacho hiki ambacho mnataka niwafanyie? Ule mama akamwambia Nick, chenye umekuwa ukinifanyia ndio utakuwa ukifanyia huyu, lakini sasa utakuwa unatufanyia tukiwa wote pamoja, tutakufunza jinsi ya kufanya. Lakini jinsi mimi nimesema kwamba nitakuwa nikikulipa kwa kila mwezi, nitakuwa nikikulipa 20,000 kama ile yenye nimekupea nisha cover ile mwezi yenye ilikuwa, so nataka nikuongeze ingine 20,000, pia yeye atakuwa nakupea 20,000. So umesema unataka kwenda shule. Nick anasema kwamba akaangalia deal, akaona deal iko sawa, akaangalia kule kwa gas anaona kwamba kule anapata ngando ngapi, ule jamaa alikuwa amemwekea anapata 13,000 per month, lakini hapa kama atakuwa akienda nao mama watakuwa wanampea around 40,000 per month. Lakini kitu ambacho kinashtua kwamba ni nini hichi ambacho wanataka wafanyiwe. Wale wamama wakamwambia Nick kwamba sisi tunapenda venye umekuwa ukifanyia huyu mama, pia huyu mwingine utakuwa mfanyia same, utakuwa unampiga simu 2, unampiga simu 1. Nick anasema kwamba hiyo tu basi, akakubali kwamba atakuwa akiwa cable wote wawili, lakini akauliza yule mama, so nisaidie na protection ambayo nitakuwa najikinga ni ndio nisipate madhara. Ule mama alimwambia kwamba kwa hii kazi kuendelea haturuhusu kwamba uweze kufanya nini, uweze kutumia CD because sisi wenyewe already tushafika ile age ambayo ni menopause. So kitu ambacho utafanyia wewe, ukisikia unataka kumwaga ndani utamwaga, kama unataka kumwaga nje utamwaga nje. So Nick anasema kwamba nilishtuka sana kuweza kusikia vile, lakini ikawa kwamba pesa ameshaambiwa zipo, na kwa kweli akawa anapewa pesa. Siku ya kwanza akaalikwa na huyu mama, na huyu mama alikuwa ameita ule beshte yake, sasa wako tayari kwenye mechi. Nick aliingia kwa ile nyumba na anasema kwamba Titus, wakati nilikanyaga kwa ile nyumba sijawahi ona siku ndefu kama siku ambayo niliona pale. Nick anasema kwamba aliingia akapata wale wa mama wanafanya massage, wale wamama wawili wanapiga na massage, kando kumewekwa maji moto, ile birika ya maji moto imekuwa pale kwa stima, maji inachemka, na wao wenyewe hawana nguo, wanafanya massage. Nick anasema alipoingia pale alikuwa anawaangalia chenye wanafanya. Wale wamama wakamwambia kwamba wewe tuangalie chenye tunafanya, tukimaliza utakuja kututibu. So wakiwa pale kwa meza, wakiwa pale kwa kiti wanafanya ile massage nini na nini. Nick anasema nilikuwa kando na waangalia, nilikuwa kando very close na waangalia. Nick anasema kwamba immediately walimaliza ile massage, wakakuja wote, mmoja anamshika system yake, mwingine amemwekea kwa uso, amemletea pwedho kwa uso. Nick anasema alihangaishwa na wale wamama kwa kweli. Ile pesa ambayo wale wamama walikuwa wanampea kwa kweli walikuwa wanaitumia proper. Nick anasema kabla aweze kubadilisha ule mama kwanza, sasa atoroke kwa ile nyumba, ule mama walikuwa wamefika mahali anawaambia, ule mama alikuwa anamwambia amlambe kinywero, alambe mwenzake kinywero, of which ilifika point Nick alikuwa anafanya hivyo ndio hii do itoke. At the same time huyu mama mwingine kumbe wameintroduciana kwa hii mambo ya sim 2. Nick anasema sikujua ni nini ambacho walikuwa wanafanya na sim 2 wakapenda wote. Anasema kwamba nilikuwa nawapiga wote sim 2. Mama wa kwanza anampiga sim 2, ule wa pili anampiga sim 2, anampiga sim 1, sim 2, sim 1, sim 2, akimaliza anatoka. Hii siku Nick anasema kwamba siku ya kwanza kuweza kukutana nao hajawahi fanya kitu kama hicho kwa maisha yake. Kumbuka kwamba ameintroduciwa kwa sim tu yenye hakuwa anajua, na sasa ameanza kuipenda. Na kwa kweli wakati aliletea huyu mwingine akampiga huyu mwingine mgeni, na yule wa kawaida akampiga, ikawa kwamba ile hisia ndio inazidi kupanda, ndio anazidi kupenda sana sim tu. Huyu mama akamtumia kwa miezi kadhaa, akamtumia kwa miezi kadhaa, ambayo Nick anasema kwamba ni kama kwamba huyu mama alikuwa ameminitiate into a world ambayo mpaka saizi haezi toka.
Wakati alifika mahali, wakati akiwapiga, kumbuka kwamba anawapiga roho, hawatumii chochote. Na kumbuka kwamba hata kama utapata mimba, magonjwa yapo. Nick anasema ilifika point akaanza kuhisi kwamba chini ya tumbo lake alikuwa anahisi kana kwamba kuna uchungu fulani alikuwa anahisi. Kidogo kidogo akaanza kuona sehemu yake ya siri inafura. Na wakati alienda kwa hospitali kwenda kuangaliwa, ikapatikana kwamba akona kale kakitu, akona kaswende ambayo ametoa nani kwa wale wa mama. So Nick anasema pale ndio nilikuja nikaogopa, nikaanza kuhepa ule mama, nika switch off phone yangu, nikabadilisha, nikaanza kumhepa. Akahepa mpaka ule mwingine akamhepa kabisa. Akaambia bosi wake kwamba bosi wake alikuwa na station za gas sio moja, alikuwa na mingi. Akaambia bosi wake hapa hapendi, ambadilishe. Akamtoa Ruaka akampeleka mahali kunaitwa Ndenderu. Pale Ndenderu alipoingia pale, akifikiria amehepa kwa kweli ameweza kuondokea. Alipoingia pale Ndenderu akapatana sasa na makastoma wengine. Kumbuka kwamba ni mtu wa sales, akaenda kutafuta makastoma wengine wapya wapi? Pale Ndenderu. Akaambia Mungu, jamani, kwenye nimetoka yale yamenishinda. Na wakati huo alikuwa amesave almost 70 to 80 Gs ambazo ametumia wazazi nyumbani. So ikawa kwamba kule ameondokea, anaambia Mungu, nimeweza kuondoka kule, kulikuwa kubaya, visa na vitu ambavyo nilikuwa nafanyiwa ni vibaya. Ametoka kule akifikiria kwamba ameanguka mahali pazuri penye watu hawamjui, basi atafanya kazi katika mazingira mema. Kumbe mahali ambapo alianguka Ndenderu, shetani sasa alikuwa amemvuta na mdomo. Hapa ndipo sasa mambo inakuja kuharibika. Okay? Anakuja kwenye message anasema, Titus, nilifika mahali ambapo kunaitwa Ndenderu, on your way to Limuru. Hapa ndipo shetani alikuwa amenivuta ndani ya moto. Alipoingia pale Ndenderu, ameanza kufanya zile distribution, zile magas, ashafanya marketing yake already, ashaanza kupata macustomer. Wakati aliingia pale tena, ile kitu imemfata. Alipokuwa akienda kwa zile nyumba, akakutana tena na wamama wengine. Alikutana na mama yule kabisa hata ajui chochote, mama karibu kitu almost tena ile age, the same age ya wale wengine ambao walikuwa pale Ruaka, mama the same age. Anasema tena ule mama akamkaribisha, na ule mama akamwambia pia amempenda. Kumbuka kwamba amejaribu kuambia Mungu nimeweza kuondokea, lakini amekuja tena amekutana na huyu mama ambaye alikutana na yeye ni mama wa kitajiri tena sana. Ni mama ambaye alikuwa anachukua ile gas kubwa sana, ile ambayo ni I think ni 13 kg, something of that sort. Alipatana na mama wa kitajiri sana, mama ambaye ana drive. Anasema ule mama alikuja pale kwenye gas yao, na ule mama akamwambia kwamba amwekee gas kwenye boot, na akamwekea gas kwa boot, na akamwambia tunaenda na wewe mpaka nyumbani, uende unifanyie nini, uende unisetie mahali ile ingine iko na uchukue ile ingine urudi nayo. Nick anasema nilienda kufika kwa ule mama, before wafike kwake nyumbani, ule mama alikuwa shamvuta amemkalisha pale mbele kwenye steering, hapo mahali ambapo amekaa pale mbele. Na anasema ule mama akawa anamuingisha box, anamwambia kwamba we ni kijana mzuri, mjana handsome, mimi ningependa sana. Na wanasema wamama wenyewe walikuwa mama ambao wanaweza kabisa, sura wako nazo, mwili wako nazo. Anasema kwamba ule mama akamvuruta, akamwambia ni aje, mimi nimekuona we ni kijana wa bidii, naweza taka ukuwe mtu wangu wa mkono, naweza taka ukuwe PA wangu. Nick anasema kwamba akamwambia hapana, mimi mahali nipo niko sawa na kazi ambayo niko nayo iko sawa. Anasema kwamba ule mama alirudi akamwambia, mimi nitakuwa nikikupea do, na mimi chenye nataka nisitaki chochote, mimi nataka tu ni satisfy na unaenda. Nick akasema alimwambia kwamba wacha niende nifikirie. Anasema kwamba ule mama alimwambia kwamba najua hii kitu unaipenda. Nick akashindwa, huyu mama mbona ananiambia hivi? Kwani ananijua? Anasema kwamba ule mama alimwambia najua hii kitu unaipenda na najua huwezi kataa, enda ufikirie. Nick anasema kwamba wakati alitoka pale akisha fix ile gas, akirudi kwa kichwa chake alikuwa anafikiria mbona huyo mama alimwambia vile, mbona alimwambia kwamba anapenda ile kitu.
Nick akiwa pale anasema kwamba all of a sudden akili yake ilibadilika, akaanza kumfikiria ule mama. Ule mama alimpea namba, akarudi akampigia ule mama akamuuliza, nimefikiria na niko sawa. Ule mama akamwalika one of the Saturdays jioni. Ule mama akamwambia, ukitoka kazi kuja kwangu nyumbani. Huyu mama ni mtu ambaye watoto wake wameshasafiri, wako ng'ambo, ako peke yake kwenye boma na mfanyikazi wa kike. Nick anasema alitumiwa gari, lile gari moja tu alitumiwa likiwemo na ndani na dereva. Akaingia akaenda kule mama, na wakati alienda kule mama, vile vitu ambavyo alikuwa anafanya kule Ruaka, the same same thing huyu mama alikuwa anazifanya. Anasema wakati alifika kwa ile nyumba, yule mama alimkalisha chini, akamwambia, anaingia anapata ule mama amemngojea. Manake alikuja akabisha mlango, mama ndiye alimfungulia mwenyewe. Mama alikuwa amevaa dera. Nick anakalishwa chini, Nick anasema mama akaenda akamkalia mbele akiwa amefungua miguu yake. Nick naye akikumbuka kwamba kule nilikuwa nimeshaona hii vitu, najua venye zinakaa. Nick anasema akakok, ikakubali kukokika, akamwangalia akaona huyu ako tayari anataka. Kumbuka kwamba Nick amekaa siku kadhaa hajakuwa kule, alihepa, so anasikia kwamba ako na nyege anamtaka. Nick alisimama anasema mimi mwenyewe nilijipeleka kwa ule mama. Anasema akiendelea kumwendea ule mama alikuwa anacheka, ule mama anacheka akiwa amepanua miguu. Nick anasema alifika pale kwa ule mama akimguza hivi akasikia tena kuna nguvu fulani ina kama anapata energy fulani inamuingia. Nick anasema Titus, siwezi jua jinsi ambavyo nilirudi nikambadilisha huyu mama, nikamcable na nikamcable sim 1 na sim 2. Now see, this is very spiritual. Kule alikuwa anafanya ile sim 1 and sim 2. Pia hapa amekuja hapa Ndenderu amepata sim 1 and sim 2. Huyu mama akampea sim 1 and sim 2. Mama kabisa. Nick anasema kwamba the moment anaingia sim 2 alikuwa na feel kwamba ndio ana feel ile kile kifeeling fulani ambacho hakieleweki. Alikuwa na feel ni kana kwamba ako sehemu nyingine tofauti. Na anasema kwamba wakaanza mapenzi na huyu mama. Sasa huyu mama, cha ajabu ni kwamba si kama wale wa kule Ruaka. Huyu naye kila wikendi alikuwa anamwambia Nick alale kuanzia jioni saa 4 mpaka asubuhi majogoo. Na nini Nick anafanya? Nick anamrarua tu. Nick anamrarua tu. Nick anamrarua tu. Nick anasema Titus, ilifika point nimeishiwa nguvu. Enyewe mama alikuwa anampea pesa na alikuwa anampea pesa mingi tena sana. Anasema ilifika point ameishiwa nguvu, ana feel kwamba kuna kitu ambacho kinamtoka kwa mwili wake, kuna kitu ambacho si hakiko sawa. Nick anasema kwamba ilifika point akaacha ile kazi ya delivery, ile kazi ambayo sasa ni ya delivery ya gas. Huyu mama akamwambia kwamba anamtoa kwa ile kazi ya delivery ya gas, akamnunulia kale ka scooter, akamnunulia ile scooter na akampea ile bag ya, akamnunulia ile bag ya Glovo na akaenda akamregister. Kumbe huyu mama ako na hoteli yake kubwa ambayo sometimes wao hufanya delivery ya chakula. So huyu mama akakuja akamwandika kijana katika ile kampuni yake, lakini sasa amemwandika kama mtu wa delivery. Kijana akaacha kule ile kazi, akakuja akaanza kufanya kazi na huyu mama. Nick anasema nimefanya na huyu mama kazi from 2023, 2024 mpaka 2025 ikikuja kuanza, na kila wakati alikuwa na cable huyu mama mpaka ana feel amefika mwisho. In this season yote ambayo amekuwa na huyu mama, anasema kwamba Titus, nilifika mahali sim 1 ilinishinda, nikaanza kuzoea sim 2. Kwa nini? Alikuwa ameshazoeshwa na hawa mama. Basi ilipofika 2025, Nick anasema kwamba huyu mama ilifika point akaanza kukuwa mgonjwa.
Nick anasema ile time alianza kuwa mgonjwa, Nick akaanza kuogopa kwenda kule, manake sasa watu wa familia wataanza kukuja, watu ambao ni marafiki wataanza kukuja. Nick akamuondokea, akabakia pale kazini. Akiwa pale kazini akakutana tena akifanya delivery ya chakula, akakutana sasa na mama mwingine. Na huyu mama ambaye aliweza kukutana na yeye ni mama ambaye ni wale mama ambao wanafanyia kazi kwa nyumba, sio mama vile, lakini ni let's say pale 40 ameelekea 45. Wakati ule amemhepa ni mgonjwa, alikutana na huyu mama akiwa anampelekea chakula. Okay? Huyu mama ambaye alimpelekea chakula, huyu mama pia alirudi akampenda Nick. Nick anasema huyu sio kama ule mwingine. Wakati niliona huyu mama mimi nilimpenda, na wakati nilimpenda, wakati ilifika ni wakati wa kuweza kuenda kushiriki na huyu mama ambaye ameweza kupata mpya ambaye alikuwa anampelekea chakula. Wakati ukifika wa kwenda kushiriki, Nick anasema ilifika point anaambia huyu mama kwamba siwezi enda sim 1 peke yake, nisaidie na sim 2. Basi ikawa kwamba Nick hatumii protection. Nick akaanza kwenda huyu mama na sim 2. Kumbuka kwamba kuna ule mwingine ni mgonjwa, ameanza kumhepa, amemuondokea because kuna watu wao wa familia, amepatana na huyu mpya. Hii kitu ni very spiritual such that inamvuta kwa mama, na akifika kwa mama inakuwa kwamba ameanza kuzoea sana sim 2. Nick akaanza uhusiano na huyu mama. Huyu mama pia ikawa kwamba amekubali Nick akuwa akimpiga sim 2. Na Nick akawa sasa amezoea. Huyu mama anapiga, huyu mwingine ni mgonjwa, ameweza kumset kidogo kando, akaanza kupiga huyu mama sim 2 tena sana. Mwaka wa 2025 yote mpaka mwezi wa 8, ule mama mwingine ikawa kwamba amekuwa mgonjwa zaidi, so hata Nick haizi enda pale, anaendanga pale kumtembelea, lakini haizi enda nini, haizi enda kukebol. So akona huyu mama mpya. Mwezi wa 8 akahisi kwamba mwili wake hauko sawa. Akahisi, anasema kwamba nilihisi nikana kwamba kuna nasikia ni kama malaria kwa mwili, nasikia kama baridi kwa mwili, kitu ambacho alikuwa anajaribu sana kumeza madawa mapainkiller hakiishi. Anasema ikafika mahali akaanza kukuwa na homa ambayo haiishi. Akaamua aenda afanyiwe test ya mwili. Nick anasema wakati alienda kufanyiwa test ya mwili mzima, alishtuka wakati result zili come out. Daktari alikuja akamwambia Nick, nimekuangalia mwili wako na nimekupata umeathirika, so ukubali uanze kutumia dawa. Nick anasema nilishtuka, lakini sikushtuka kwa vibaya, nilishtuka lakini nikarudi nikajiambia basi ilikuwa ifanyike hivyo, manake sijakuwa nikitumia CD mahali popote. Lakini kitu ambacho kinarudi nyuma na kinamshtua Nick ni kwamba ni mama yupi anaweza kuwa alimwambukiza ule ugonjwa? Je, ni wale wa mama wa Ruaka? Je, ni huyu mama ambaye ni mgonjwa? Ama je, ni huyu mwenye alikuja akapatana naye mwingine baada ya kuweza kuacha huyu mama ambaye alikuwa mgonjwa akaweza kupatana na huyu mwingine? Manake huyu mwingine alikaa naye kitu miezi 6 hivi, lakini mwenye alikaa naye sana ni huyu mama ambaye alikuja akakuwa mgonjwa. Nick anasema kwamba hajui ni mama yupi ambaye aliweza kumwambukiza, na je, huenda ni kama amemwambukiza pia, kama ni huyu ambaye ameweza kumpata ambaye ni wa current alimweza kumwambukiza ama yeye ndiye alimwambukiza. Hajui mahali ambapo aliweza kutoa virusi. As we speak, Nick anasema Titus, tangia then mi napenda wamama, na as we speak bado mimi naendanga na wamama, so mi imenibidi wamama wakiniona wenyewe wananiitanga na naenda na wao. Na cha kushangaza ni je, anasema akienda na wao hatumii mpira wa kinga, hatumii. So hiki kinakuwa ni kitu ambacho kinatisha tena sana. Anasema Titus, tangia ni kutoke kule mimi mpaka wa sasa mimi naendanga na wamama, na nikienda na wamama Siendi na sim 1, mimi napenda sim 2. Na kitu kingine, sipendi mademu wa rika langu, siwataki, mi napenda wamama. Now, anahitaji advice yako because amekuja akaniambia, "Titus, nataka advice. Ni nini kinaweza kuwa kimefanyika nikakuja kupenda wamama? Ni nini kinaweza kuwa kimefanyika nikachukia wasichana wadogo? Na kitu kingine, ni nani kwa hawa anaweza kuwa ameniambukiza hivi virusi ambavyo niko navyo?" Okay? So pale kwenye comment section, hebu mwambieni ndugu yetu, is this ni spiritual? Kuna mahali ambapo aliingizwa hii kitu, anasema kwamba, "Titus, napenda sim 2, mimi mambo ya sim 1 kidogo haileti." Guys, the world we are living in, vitu zinabadilika. Alikuwa arudi shule akajisahau, alikuwa afanya vitu zake kwenye maisha yake akajisahau. As we speak, ule mama ni mgonjwa, bado yuko kwa ile kampuni, bado anamfanyia kazi, lakini anasema kule, "Titus, mimi nalala na wamama tena sana. Mimi nyumba yote ambayo naenda kufanya delivery, mama akiniona ananipenda, mama akiniona ananipenda. Je, naweza kuwa kuna shida mahali?" Okay, niko sure kwamba watumishi wa Mungu wananisikia. Niko sure kwamba nimeona watu wakubwa wakubwa mmenifollow, watu ambao ni watumishi wa Mungu mmenifollow. I salute you people. Alright? So, pale kwenye comment section, pale kwenye comment section, hebu tuelezeni ndugu yetu nini kinaweza kuwa kinafanyika. Anaweza kuwa initiated kuweza kupenda wamama, na mbona apende sim 2? Inashtua, inashtua tena sana. Asanteni sana watu wangu. God bless kwa kuweza kunipea time yako kuweza kunisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa so amazing. Alright? Na kama unapenda stori zangu, so nipe confession yako niweze kukufanyia. Bila shaka, ingia pale kwenye comment section. Unaweza niandikia ujumbe mfupi, ikiwezekana. Nambari yangu ya simu ndio nimekuwekea hapa. Nitumie ujumbe mfupi, itakuwa poa sana. And unitumie message, niambie, "Titus, hii ni confession yangu." Pia na kachai sitakataa, itakuwa nzuri, si ndio mtu wangu? Asanteni sana watu wangu. Niko na event ambayo inakam pale Samburu. Nahitaji mkono wako, nahitaji support yako. Jamani, itakuwa fiti tukiweza kupartner ili tuweze kwenda kufanya ile charity pamoja. Inakam mwezi wa 10, bila shaka jiandae kuweza kuni support ile event ikifika, si ndio mtu wangu? God akubless, God akuadisie. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.